Ndio maana mawazo yangu na mtazamo wangu ninaamini kwamba yeye hakwenda mbinguni, labda alienda Gamboshi.
Okay.
Alienda wapi? Gamboshi. Kama sio Gamboshi, basi labda aliota ndoto nyingine kwamba anarudi jela. Lakini huyu anasema kwamba alienda mbinguni si mara moja na alipokelewa.
Mungu anaweza kutokea kwa njia ya jua usiku.
Mungu anaweza kumtokea mtu yeyote yule. Narudia tena, Mungu anaweza kumtokea mtu yeyote na kwa namna yoyote. Alimtokea usiku wa manane Petro akiwa mahabusu, kukawa na nuru ambayo nuru aliona Petro peke yake. Umepata vizuri? Mungu anaweza kufanya hivyo. Lakini ninapopata ukakasi Zumaridi kusema kwamba umeelewa kwamba ameenda mbinguni, sio akamwona Mungu na akapokelewa na Ibrahimu. Sasa kipindi Mungu amemtokea, huo ushuhuda aliupeleka wapi?
Mtazamaji wa HBTV, tumeiona exclusive interview ambayo ameifanya Mfalme Zumaridi na Millard Ayo, mtangazaji kutoka Ayo TV. Wakawa wamezungumza mambo mengi sana, lakini Mfalme Zumaridi ameshambuliwa kulingana na kauli ambazo alizitoa. Sisi tumelazimika kumtafuta mchungaji Mashimo tuweze kuzungumza naye juu ya ule ushuhuda. Hivi ni kweli kile ambacho alikizungumza hakina tatizo lolote, ama yale ambayo wanazungumza watu juu ya kile alichokizungumza kilikuwa kina makosa yoyote?
Lakini sasa kabla sijafika darasa la saba, nikiwa darasa la tatu, niko darasa la tatu nilitokewa na Mungu.
Ehe.
Nikiwa darasa la tatu nilitokewa na Mungu Baba kwa umbo la jua.
Mhm.
Ilikuja jua ndani tumelala na mama.
Mm.
Umeona jua kubwa sana, jua likatua kwenye kona.
Mm.
Usiku nimelala, lakini sio kali, lakini ni jua.
Jua usiku.
Usiku nimelala, likaja jua.
Okay. Mhm.
Tuungane pamoja kwenye exclusive interview na mchungaji Nabii Mashimo. Mchungaji wa taifa Nabii Mashimo, za siku nyingi kwanza.
Za siku nyingi ni njema, namshukuru Mungu kwa kuwa anazidi kunipigania. Huyu Mungu apige ngurumo.
Tokea tumeachana, ni mambo gani yameendelea hapa katikati?
Mambo ni mengi, namtukuza Mungu atendaye miujiza ndani yangu. Ni hayo tu, mambo mengi kweli kweli.
Sawa.
Mungu wa baraka anazidi kunipa baraka.
Okay, sawa. Moja ya sababu ambazo zimenifanya ni kutafute baada ya exclusive interview iliyopita ni juu ya kauli ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially kuhusiana na interview ambayo ilifanywa na mtangazaji wa Ayo TV anaitwa Millard Ayo, nadhani mfahamu, pamoja na Nabii pia, of course anajiita pia Mfalme kwa jina lingine Zumaridi. Kwanza interview ile uliona?
Nimefuatilia kwa makini na nimeona na ninayo, nimeangalia.
Ndio.
Ya, nimeangalia mwanzo mwisho.
Kauli zake za kutokewa na Mungu akiwa darasa la tatu, baadaye Mwenyezi Mungu kujitokeza kwa mifumo ya jua na vitu vingine zinaleta kashikashi sana. Wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu huwa anajitokeza kwa njia zipi na zile kauli ziko vipi?
Labda huyu Zumaridi toka ametoka jela amekuwa ni mtu ambaye kama vile akili imerukwa. Nimepata zuri? Na nilichokigundua, watumishi wengi wanatafuta maneno au mambo ambayo amewahi kuyafanya au kuyasema nabii mkuu katika ushuhuda wake, na wao ndio wanakopi. Mfano, nabii mkuu akiwa anahojiwa na Millard Ayo huyo, kama sio mwaka jana au mwaka juzi.
Hii interview ambayo imefanyika recent.
Yes, kuna interview ambayo alifanyiwa nabii mkuu na nani na Millard Ayo. Nabii mkuu akatoa historia yake ya kutokewa na Kristo katika maisha ya utendaji, kutokewa. Sio kwenda mbinguni, kutokewa. Maana Yesu Kristo anaweza akamtokea mtu yoyote wakati na majira yoyote. Umepata vizuri? Sasa Yesu akamtokea nabii mkuu kwa wakati na majira yake. Huo ndio ushuhuda wa nabii mkuu. Lakini mwisho wa siku, mwaka jana mwezi wa pili pia nabii mkuu alizungumza habari ya Harmonize. Alipiga nyimbo za Harmonize kanisani kwake.
Yes.
Si unakumbuka? Lakini baada ya miezi miwili au siku chache wakainuka tena manabii wengine, mtume wengine wakaanza kupiga nyimbo.
Zumaridi anasema alipelekwa mbinguni, wewe unasema alienda Gambushi. Hizi ni story mbili ambazo hazifanani na haziendani kwa mjibu anachokizungumza na kwa mjibu ambacho wewe unakizungumza. Gambushi ni wapi? Mbinguni ni wapi?
Narudia tena, Gamboshi iko mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Gambushi ni kijiji cha kwa historia ya kale. Umeelewa?
Lile eneo kama tu uwanja fulani hivi, ni kama shamba tu. Lakini ukifika pale kuna mlango wa kwenda kuzimu ambao kuna makao ya wachawi wakuu Gamboshi. Hii historia tumesimuliwa sana kwamba kule chini kuna magorofa marefu, kuna vitu vingi, yani hata Dubai hiyo ni ndani. Sasa kitendo cha Zumaridi na mheshimu sana, na ndio maana nimempigia simu kabla ya mimi kufanya interview hii kwa vyombo vya habari au nyinyi kabla mjaniita. Zumaridi nilimpigia simu kwa namba yake ya 0714 802 573. Nimepiga simu yake hii ikawa haipatikani.
Na lengo la kumpigia?
Subiri. Hapa inaita.
Hello.
Ala, habari za uzima.
Salama.
Unaongea na mchungaji wa taifa, mchungaji Mashimo.
Ya, habari za leo?
Njia, mnaendeleaje?
Ah, salama.
Naomba kuongea na mtumishi wa Mungu Zumaridi.
Ya, ametoka kidogo, ametoka.
Sasa mimi
Ameingia
napata shida kwa sababu kila wakati nikiomba kuongea naye na nikamdanganya nikatoa simu na nyima kuongea naye muda mwingine.
mjini.
Hii shida ni nini? Sasa mara nyingi naomba hata kabla tatizo lake la kukamatwa kwenda gerezani niliyopiga simu kuongea naye. Umeona? Na akapo yani mmekuwa mkinizuia kuongea naye. Shida ni nini? Naomba namba anayotumia.
Haya, ndakutumia.
Nitumie sasa basi tafadhali.
Naam.
Nitumie sasa hivi.
Sasa mbona unaanza kuamrisha tena babu?
Ninaomba nitumie sasa hivi na shida nayo.
Haya.
Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa unawasiliana na ulikuwa unampigia patikani.
Yaani kwa hivi nimekuwa nikipiga simu, unajua hata kabla hajaenda jela. Mimi nilimpenda kama mwanamke mwenye ujasiri na namthamini sana. Lakini hii nikawa nampigia simu mara nyingi hata kabla ya kukamatwa, kabla polisi waingia nyumbani kwake na ikatokea ile fujo ile, mimi kwa mda kumpigia simu na alipokea. Kaambia bana mtumishi, naomba kuongea naye kidogo kwa habari ya jambo ambalo limetokea nyumbani kwako. Ili tuone namna gani ufanyaje la kuliweka ili jambo. Nimempata vizuri. Baada ya akakata simu akasema atanipigia. Baada ya siku mbili akakamatwa. Na hata ilivyotoka ile jambo la maono hili, umeelewa, hili la maono si la nini hili la kwenda mbinguni, hili nalo limenipa shida kubwa sana.
Kwenda mbinguni.
Nikawa namtafuta niongee naye. Simu haipatikani, ukipiga simu wanapokea wafanyakazi wake, umeelewa, lakini hawakupi kuongea naye wala habari hawamfikishi. Sasa kwa sababu kama anafanywa hivyo na najitambulisha kwamba namba simu kwa ni tatizo, upewi kuongea naye, sasa ina maana gani sasa? Sababu nizungumze niliyokuwa nataka niongee naye kabla kuona vyombo vya habari imfikie. Narudia, ninamappreciate, ninamheshimu na ninamthamini.
Mimi natamani kufahamu umempigia simu hapa, nadhani pia wana has_billion wamesikiliza na wameona pia dhumuni, hata mwanzo ni wewe unapiga by the way. Dhumuni la kumpigia simu ulitaka kumwambia nini hasa?
Jambo la kwanza nilikuwa nahitaji nizungumze naye mela kwa hekima na busara na kumwomba pia nisaidie mimi ufafanuzi wa kuelewa juu ya huu ushuhuda wake wa kupokelewa mbinguni. Unajua mimi wasikurupuki. Kabla sijazungumza vyombo vya habari au kabla sijasimama kumdefense mtu yeyote, lazima nijiridhishe kutoka kwake. Sasa watu wanamshambulia. Kwa nilipata nisimame niweze kumdefense kama mchungaji wa taifa. Nimepata vizuri. Kama angenipa nini ufafanuzi tungeshauriana.
Ufafanuzi gani unautaka hasa Mashimo? Interview umeisikiliza?
Unajua kuna interview na kuna ufafanuzi. Interview ile haijaweza kila kitu alichokuwa nacho moyoni mwake. Sasa kama ningepata nafasi ya kuzungumza naye ingekuwa ni vyema, lakini kwa sababu sikupata, ndio maana mawazo yangu na mtazamo wangu ninaamini kwamba yeye hakwenda mbinguni, labda alienda Gamboshi.
Okay.
Alienda wapi? Gamboshi. Kama sio Gamboshi, basi labda aliota ndoto nyingine kwamba anarudi jela.
Mimi nataka unisaidie kitu.
Swala lile ambalo ulisema alikuwa anajifananisha na Nabii GeorDavie la kutokewa na jua usiku amelala na wazazi, Mungu hawezi kujitokeza kwake kwa namna ile.
Nasema hivi, nabii mkuu yeye alitokewa. Narudia vizuri. Lakini huyu anasema kwamba alienda mbinguni si mara moja na alipokelewa.
Mimi nazungumza ule ushuhuda wa kutokewa na jua.
Hiyo ya kutokea sijaisikia mimi.
Okay, alisema pia alitokewa kwanza kwa mara ya kwanza na jua ndani wakiwa wamelala. Millard alimuuliza jua usiku. Watu wengi wanakazania hapo, jua usiku ni kweli, wakiwa na doubt kwamba huenda hata Millard alikuwa hamwamini kwenye hilo. Tunahitaji tupate ushuhuda wa kinabii, ushuhuda wa kitumishi kabisa. Mungu anaweza kutokea kwa njia ya jua usiku?
Mungu anaweza kumtokea mtu yeyote yule. Narudia tena, Mungu anaweza kumtokea mtu yeyote na kwa namna yoyote. Alimtokea usiku wa manane Petro akiwa mahabusu, kukawa na nuru ambayo nuru aliona Petro peke yake. Umepata vizuri? Mungu anaweza kufanya hivyo. Lakini ninapopata ukakasi Zumaridi kusema kwamba umeelewa kwamba ameenda mbinguni, sio akamwona Mungu na akapokelewa na Ibrahimu. Sasa kipindi Mungu amemtokea, huo ushuhuda aliupeleka wapi? Iweje leo ushuhuda haja utoe akiwa na miaka 50 huko si 35?
Ndio amepata nafasi ya kuhojiwa.
Hapana. Zumaridi ni mtu ambaye tayari ni famous, eti famous, ni famous. Umeelewa vizuri? Ni famous toka mwanzo. Na maana ushuhuda wake alikuwa na uwezo kutoa vyombo vya habari na akauzungumza kwamba kuna moja, lakini kilichotokea sasa baada ya kurudi na akaangalia utumishi wa nabii mkuu na ufunuo wa nabii mkuu, na yeye akakopi sehemu ya nini ya ushuhuda wa nabii mkuu ili atoke nao.
Kwa hiyo ni kiki.
Sasa hivi na Zumaridi anatafuta engo ya kusimamia ili watu wamuelewe. Na sio tu, wako watumishi mbalimbali wanaoamua kukopi unabii wa nabii mkuu, ushuhuda wa nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, ili uweze kuwasaidia kuwabeba wapeleke mjini. Sema ambao wameshindwa sehemu moja tu, kutoa milioni 100 Samunge au kwa makosa yao kule. Yaani ushuhuda ambao wameshindwa kuufanya na hata kuja ufanye kuchukua milioni 100 na kuwapa wafanyabiashara ndogo ndogo kama mitaji na kuwapa mitaji waumini wao ndani ya makanisa yao. Umepata vizuri? Hiyo ndio ushuhuda hawezi kutoa kuufanya. Na hawawezi kuchukua magari na kugawa magari mengi kwa watu mbalimbali, kama kuwabariki watu mbalimbali na kusupport huduma za watu. Watu wengi hawataweza.
Kuna watu hawaamini kabisa kwenye shuhuda ambazo ziliwahi kutolewa na nabii na ambayo pia imetolewa na Zumaridi. Tumeona kuna kitu ambacho amekiposti Steve Nyerere na akaandika hivi: mstaafu, ifikie mahara tuheshimu dini zetu. Matamko kama haya yana athari kubwa sana kwenye jamii. Tunaweza kuona leo ni vichekesho, lakini kadri siku zinavyoenda, kizazi chetu ambacho ni kizazi cha kuombewa sana, nadhani kitaathirika zaidi. Steve Nyerere anapinga unabii wa GeorDavie na anapinga unabii pia wa Zumaridi.
Tusikize nabii mkuu hapa alisema nini? Tusikilize kwa nabii mkuu alichokizungumza.
Yani maradhi mahali yanapiga sasa mbinguni, unaona, nikapokelewa kwenye lango la mbinguni.
Wewe ni Zumaridi. Haya.
Mtu mmoja akanitambulisha, mimi naitwa Ibrahim. Gari kaja,
Mwaka 2003.
gari zinapaya, yani vurugu, yani maradhi mahali yanapiga maradhi. Nikaenda sasa mbinguni, unaona, nikapokelewa kwenye lango la mbinguni. Mtu mmoja akanitambulisha, mimi naitwa Ibrahim.
Sasa alicho
Gari kaja,
Mwaka 2003.
gari zinapaya, yani vurugu, yani maradhi mahali yanapiga maradhi.
umeona,
Mashimo, baada ya GeorDavie kutoa ushuhuda wake kidogo ni kipindi kilichopita mwaka jana, tumeona pia amekuja Zumaridi naye pia ametoa ushuhuda. Steve Nyerere amezichukua video zote mbili, ameziweka pamoja, ameandika ujumbe wa kuwapinga ya kwamba ifikie hatua dini ziheshimiwe, isiwe vile ambavyo tunaona, kwa sababu anaamini huenda wanapotosha. Unaamini nini? Yapi ni maneno yako? Maana tumeona pia umekuwa ukimtetea sana GeorDavie.
ukisikiza kauli
Mtu mmoja akanitambulisha, mimi naitwa Ibrahim.
ya Zumaridi,
Gari kaja,
Mwaka 2003.
gari zinapaya,
sasa kinachokifanya Steve Nyerere amekosea, kwa sababu klipu hii Imemnyima haki nabii mkuu kusikia nini kwa ushuhuda wake wote. Wamekata sauti ya nabii mkuu, wakaunganisha nini na kipande cha Zumaridi. Umepata vizuri? Hauwezi ukamchanganya nabii mkuu na Zumaridi. Nabii mkuu yeye ni msemaji wa serikali tukufu ya mbinguni. Umeelewa vizuri? Alafu huyu tunaona kazi zake na shuhuda za watu mbalimbali ziko wazi, lakini kazi ya Zumaridi hatuzioni. Zumaridi alichokifanya yeye, ameamua kutembea kwenye ufunuo, umeelewa, ushuhuda wa nabii mkuu ambao alikuwa anajua na nani? Alikuwa anajua
Ilikuwa ni interview ya Mila.
na Millard Ayo. Sasa Steve Nyerere amepost kitu ambacho hajakijua na hajakielewa. Ndio maana kwenye post hii ninamuona Kitale. Naona Kitale anamjibu nani? Steve Nyerere hapa. Kitale amemwambia hivi, kaka, utajiri unatembea nao kaka. Na wewe fungua kanisa la kwako, kuna watu wanakuelewa sana Bongo Movie. Kwa nini Kitale amemjibu hivi? Kwa sababu Kitale hapa ameenda mbali. Anasema, kamwambia kwamba mambo ya kiroho waachie na mambo ya kiroho. Akamwambia kwamba basi kama vipi nafungua kanisa hii kwa sababu watu wa Bongo Movie wanakuelewa. Kwa Steve Nyerere ni mwalimu wangu, ni kiongozi wangu, ni kaka yangu, ninamheshimu sana. Lakini kwa posti hii aliyoposti, ameposti post ambayo imeenda viral. Umepata, imeenda viral. Kwanza angesikiliza, kwanza angejiuliza kwa nini sauti ya nabii mkuu inaishia 2003. Angetafuta interview nzima nabii mkuu iliyotengenezwa, iliyokuwa inajua na nani, alikuwa anajua na Millard Ayo. Iko furu, inajieleza. Sasa ameweka hii ya Zumaridi ambayo anasema kwamba alienda mbinguni akapokewa na mtu mmoja ambaye alijitambulisha nani kwamba ni Ibrahimu. Ibrahimu si wajibu wake wa kupokea watu wanaotoka duniani kwenda mbinguni. Umeelewa? Kuna safu, ni muda viongozi wetu baba imani wanaotangulia, ni muda wao wa kumtukuza Mungu na kumwabudu kula waliko, si kupokea wageni. Hiyo ni kazi ya maserafi, makerubi na malaika na wazee 24.
Kwa hiyo kusema kwamba Zumaridi alipokelewa na Ibrahim amekiuka misingi ambayo iko kwenye Biblia, au wewe unazungumza kwamba ni maselafi kutoka wapi?
Ni kwamba sio amekeuka, ameongea tungo. Ameongea tungo kama za huyo, ameongea tu tungo zinazofikirika. Zumaridi na mheshimu, ninampenda, ila kwa kweli ni mchungaji wa taifa, watoto ni wa kwangu. Na ndio maana nilimpigia simu kwanza ili nimuone, tuzungumze, anishauri. Maana watu wanamshambulia sana, ili yamkini nipate hata kitu cha kufanyaje cha akinipa elimu nzuri ili niweze hata kusimama kumdefense. Lakini ukipigia simu ndio hivyo, watu wake wapokea simu zangu wanazipuuzia. Kwa nataka nikwambie ukweli, kwa hili Zumaridi ameongea uongo. Zumaridi ametengeneza script ya kuzungumza ili ajipatie nini, ili jina lake aanze kusaundi
Baada ya kutoka gerezani?
baada ya kutoka jela. Na ametoka jela akiwa tayari watu wana ukakasi na yeye. Kwa sababu anaamua kuleta story ya mbinguni ili watu wamuelewe zaidi. Lakini kiutaratibu hakuna mwanadamu aliyekwenda mbinguni na akarudi na mwili wake. Ili uende mbinguni itaenda roho tu. Umepata vizuri? Itaenda roho tu, nafsi sio mwili. Huu mwili wa nyama hauwezi kwenda huko. Umepata vizuri?
Yeah. Mwana has_billion, mimi nilikuwa nahitaji kupata ufafanuzi kidogo kutoka kwa mtumishi wa Mungu baada ya kuona Zumaridi wanamshambulia sana. Kwa upande wa ambacho umegisikia nadhani umeelewa. Mashimo pia hakubaliani na Zumaridi. Hasimami naye kwenye upande wa kwenda mbinguni.
Yaani kwa habari ya huduma yake sina shida naye. Ni ufunuo wake, ni maono yake. Lakini kwa habari ya kwenda mbinguni, kwamba Zumaridi ameenda mbinguni, ameenda mbingu gani? Mbingu aliyokwenda ya Gamboshi. Akisema ameenda Gamboshi nitakubali.
Ila mbingu kabisa,
Maana Gamboshi unaweza kwenda na mwili wako na ukarudi.
ila sio mbinguni.
Sio mbinguni.
Na kuna sehemu ile ambayo alisema kwamba alimtokea Mungu, alimuona Mungu. Hii nayo
Biblia inasema hivi, hakuna mwanadamu wa kumwona Mungu alafu kisha kaishi.
Hakuna mwanadamu
Anayeweza kumwona Mungu. Tukirudi kitabu cha Kutoka 20 na kuendelea, tutaona pale Musa Mungu alivyowatokea na umbo lake, ule utukufu wa Mungu uliwateketeza
walikufa.
watu wengi, walikufa. Na ndio maana Mungu sasa akaamua kuuvaa mwili wa kibinadamu kwa namna nyingine ili kuja ulimwenguni kwa kukomboa wanadamu.
Kwa hiyo Zumaridi hakumwona Mungu.
Zumaridi hakumwona Mungu na hawezi kumwona Mungu. Mungu haonekani kwa namna hiyo kwenda mbinguni. Si mara nyingi, yani anasema ameenda mbinguni mara nyingi kama vile alikwenda sokoni. Hiyo issue haipo. Tuongee tu kweli. Na kitu kingine Steve Nyerere anachokosea, msifananishe Uislamu na Ukristo. Narudia tena, Uislamu una taratibu zake. Ndio maana Wakristo tunaombea mapepo, watu wanatoka mapepo, wanatoka uchawi, lakini Muislamu hawezi kufanya hayo.
Unamaanisha nini? Kwa sababu umemzungumzia Steve alafu Uislamu na Ukristo. Kuna nini unazungumzia?
Steve Nyerere awameshi ni Waislamu. Hasa mbona anasema hafanyi hivyo? Umeelewa vizuri? Sasa kuna tofauti ya Uislamu na Ukristo. Ni Ukristo una msingi ya kiimani, ya kimatendo, ya kuongozwa na Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapozungumzia imani usifananishe. Sisi tunafunga siku yote ile. Waislamu wanafunga mpaka Ramadhani. Wao wana misingi ya Jumatano. Kwa jambo la msingi ambalo Steve Nyerere kaka yangu ni kwamba, na hata kiona hii clip asisikie vibaya, lakini ajabu kumweka sawa. Amepost kitu ambacho sio kielewa. Na kama anataka kujua ukweli atafute clip ya nabii mkuu inayozungumza ile ushuhuda mwanzo wa mchezo, usikilize apate cha kusema. Lakini Zumaridi asitudanganye kama ameenda mbinguni. Hajaenda mbinguni. Tena sasa nimeenda mbinguni vigorofa vizuri virefu. Vigorofa virefu mbinguni kuna magorofa.
Mwanasbidio ni asante kwa kuwa sehemu ya HBTV na asante pia kwa kuwa sehemu ya watu ambao umeitazama hii exclusive interview nikiwa na nabii mchungaji pia Mashimo. Nitamtafuta iwapo kama kutakuwa na jambo lingine. Upi ni ushauri wako kwa Zumaridi then tukuache?
Ushauri wangu kwa Zumaridi ni moja tu. Haya ni majira ya kutubu na kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Narudia, haya ni majira ya kusimama kwenye injili ya kweli. Kama umeitwa kama nabii, umeelewa, simama kama anavyosimama nabii mkuu. Umepata vizuri kama anavyosema ni anavyosema nabii mkuu kwenye utendaji wake. Umeitwa kama mchungaji, simama kwa mafuta yako. Tusilete mambo ya ajabu ajabu kwenye mambo ya injili. Tunawapoteza watu na kuwapoteza watu. Miruzi mingi inapoteza nini? Inapoteza mbwa.
Mwanasbidio ni asante na endelea kwa sehemu ya HBTV. Usiache kutupa maoni juu ya hiki ambacho amekizungumza Nabii Mashimo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.